Jamani, kwa mara nyingine tena limetokea tukio jingine la kusikitisha sana tu kuhusiana na mauaji ya mtoto ambaye mtoto ni mdogo sana, mtoto ana miezi 5 na nusu. Na mtoto huyu ameuliwa na baba yake, na kwa mujibu wa mama yake anadai kwamba baba alikuwa na tabia za kumpiga mtoto mara kwa mara. Alikuwa anampiga mtoto makofi tangu akiwa na mwezi mmoja. Mtoto akilia anampiga kibao. Anampiga kiasi kwamba mpaka siku moja mtoto alivilia, yani alionekana kabisa alama ya kibao usoni, halafu jicho likavilia damu. Na alivyompeleka hospitali mama mtu hakusema kama babake kampiga, lakini kwa mujibu walivyomuona wakasema inawezekana huyu mtoto amezaliwa hivyo, yani labda jicho lake limezaliwa hivyo hivyo, kwa sababu hao manesi na madaktari wala hawakutarajia kama mtoto anaweza akawa kapigwa jicho limevilia damu. Hawakuwaza kabisa, kwa sababu wanajua hicho kitu hakipo, yani haiwezekani. Kwa hiyo tu alipewa mama yule dawa ya kumwekea mtoto kwenye jicho, kumwambia kwamba huyu inawezekana amezaliwa hivyo. Lakini kumbe mama ukweli alikuwa anaujua kwamba huyo mtoto alikuwa anapigwa na baba yake. Akilia tu baba anampiga yule mtoto sana tu, mtoto mdogo. Na alikuwa akimfinya mpaka anamtoa alama, yani anamfinya mpaka anamtoa hivi nyama mpaka mtoto anapata vidonda. Anampiga mpaka mwili wa mtoto unavilia damu. Yani alikuwa anampiga, yani mtoto anapita kwenye mateso makubwa sana ya kupigwa na huyo baba. Sasa kilichotokea ni kwamba kuna baadhi ya majirani wa eneo hilo, baada ya kuona hivyo huko walipokuwa wanakaa, wakaenda, kuna jirani mmoja ambaye alienda kutoa taarifa ustawi wa jamii, ambapo ustawi wa jamii walifika. Walivyofika sijui wakazungumza nini na huyo baba, wakaendelea kumwacha hapo. Kwa hiyo huyo baba alichokifanya yeye akahama kutoka Bunju alipokuwa anakaa, akahamia Mabwepande, ambako sasa huko Mabwepande ndo alienda sasa kummalizia kabisa yule mtoto kwa kumnyonga shingoni mpaka yule mtoto kufa. Sasa nilizungumza na mama. Mimi binafsi kiukweli mimi mama sikumuelewa. Nimejaribu kumtathmini, nimejaribu kumpigia mahesabu, mimi sijamuelewa kabisa. Yaani haiwezekani mtoto wako anapigwa na baba yake na wewe upo, huchukui sheria yoyote, humtetei mtoto, huendi polisi. Yaani mimi sijamuelewa kabisa. Au huondoke kusanya virago ukaenda kwenu. Upo tu, baba anampiga mtoto wako anamuumiza, yaani wewe upo tu. Kwa kweli nimeshindwa kumuelewa kabisa. Sasa msikilize mama wakati nazungumza naye, lakini pia utawasikia majirani wa eneo la kwanza kabisa la huko Bunju ambako walikuwa wanakaa mara kwanza mpaka mtoto wakamsemea ustawi wa jamii, wakahama wakahamia huko Mabwepande. Msikilize mama hapo na majirani.
Mimi nilikuwa hapo nyumbani, kuna mboga nilikata juzi.
Ulikuwa nyumbani?
Kuna mboga nilinunua, nikaikatakata, nikaona nisipike. Akaniambia usipike saa hizi, ngoja nikakununulie chakula yeye mwenyewe.
Nani? Baba wa mtoto.
Jana tukaipika.
Kwani mnaishi wote?
Ndio, jana tukaipika. Akaniambia uweke maji ya ugali jikoni. Akaniambia usiweke kwanza maji ya ugali jikoni, wewe mwekee uji wake jikoni. Kamweke.
Kwani mtoto wako ana umri gani?
Miezi 5 na nusu.
Huyo alokufa?
Ndio.
Alikuwa anampiga mtoto wa miezi 5.
Ndio.
Dada wewe ukiwa wapi?
Mimi saa nyingine nakuta ananiambia hebu nenda chukua ndoo, nenda dukani, nenda kwa fundi. Ndio jana akaniambia bwana, siku zote tangu nihamie hapa sijawahi kupumzika. Leo hii ndo napumzika, nataka nilale na mtoto wangu baba yake.
Nani huyo?
Nikamwacha amelala. Yaani nataka nioshe vyombo. Naona nasema mbona mwili wangu leo umechoka hivi. Nikasema niko hapa mwenyewe, ngoja nikampe huyu dada kampani. Nikakae naye, bwana yeye anakujaga anakaa na mimi pale, nikaenda kwake. Ikaja wazo, kesho nakuja kliniki huku. Chukua nani ndoo ukachote maji ili kesho asubuhi ukiamka uziache kwenye kamba. Niko kwenye maji narudi nasikia mjukuu wa huyu bibi anaitwa Mode. Mama Joshua, Mama Joshua. Baba Joshua analia. Mimi nikaja na ile ndoo nikafika langoni. Ananiambia fanya haraka, fanya haraka twende hospitalini. Nikasema ni nini? Dada ananitoa maji haraka haraka, ananiambia wewe njoo nikutoe maji. Achana kwanza na hiyo mambo. Ngoja kutoa kwanza maji. Maana alijua hali yako sio nzuri. Nani ujitoe maji. Sasa najitoa maji, natoa hiyo nani, natoa kanga naweka hapo. Nikaona hizi manywele yamevurugika hivi, yani nichukue. Nikafika kwa hiyo dokta. Wanamwangalia mtoto. Ingiza mtoto ndani, mimi wanakataa nisiingie.
Baada ya dakika huyo dada akaniambia, naomba uwe jasiri, mtoto wako amefariki muda mrefu. Alikuwa na baba yake. Akaniambia lakini huku nimeangalia mtoto ka nani kucha kabisa kashika hivi kaua, kanyonga.
Kakabu. Kwa hiyo ilikuwa ni kila anampiga mtoto mara nyingi.
Alianza kumpiga makofi akiwa na mwezi huu.
Anampiga mtoto makofi. Kwa sababu gani?
Hataki kelele, masikio yake hataki kelele.
Au chizi kidogo mume wako. Akili yake nzuri kweli?
Akili yake ni nzuri. Sasa huyu dada ndo alikuwa anakuja kunisaidia, namuelekeza, anamwambia jamani, usiwe unampiga mtoto hivyo shemeji. Ndo akaniambia huyu dada hata simtaki nyumbani kwangu.
Kwa nini ukwenda kushtaki kipindi hicho chote wakati anampiga mtoto? Kwa nini usingeenda polisi?
Nilienda kwa mjumbe.
Mjumbe akasemaje?
Mjumbe akaja, akaja dada moja wa hospitali ya jamii, akamwambia najua mbaya yangu ni mmoja tu. Ni mmoja tu, ni huyu jirani tu, sina mbaya mwingine.
Kwa hiyo alikuwa anampiga mtoto makofi.
Makofi ya huku. Ijumaa mimi naoga zangu, nikarudi nikamwambia mbona mtoto mafua tu, ile jicho limetoka wapi? Kibao hapa kabisa.
Alama ya kibao.
Nani jicho limekuwa lekundu. Nikarudi huko hospitalini. Baadaye nikamwelezea, akaniambia utakuta mtoto kazaliwa hivyo. Nikamwambia hajazaliwa hivyo. Akanipa strapu ya maji, akanipa na Priton na dawa ya jicho. Akaniambia utaweka matone mawili tu. Ndio hivyo nilikuwa naweka. Akaniambia strapu na hiyo ikimaliza wiki moja tu usipende kunani, usimpe tena. Jana ndio ilimaliza. Akaenda akanunua dawa nyingine, akaniambia inauzwa 5,000 kofi. Nauza 5,000 lakini nimeambiwa nianze matibabu yake kesho.
Sasa alikuwa anampigia nini?
Hata masikio yake anasema hata hataki kelele.
Kwa hiyo akilia tu anampiga.
Masikio yake hataki kelele. Nikamwambia mimi nitambembeleza nilale. Anasema mtoto na yeye ni mtoto mmoja tu, huyo alinikuta naye.
Mna watoto wangapi?
Yule pale alinikuta naye. Ni mtoto mmoja tu.
Ni wewe uliozaa naye ndio huyo alompiga.
Ndo alikuwa anampiga mpaka huko amefinywa, huku anapigwa kwenye utosi. Nikamwambia usipende kumpiga mtoto hivyo. Ukimuuliza anajikangua mwenyewe mtoto wako. Akamwambia ngoja nikukate kucha, hataki.
Amkata kucha?
Nikate kucha mimi, akamwambia usimkate mtoto wangu mpaka ruhusa yangu.
Mpaka
Okay, ruhusa yangu. Ukimkata kuta umemkata anakugombeza. Anakuambia nimekwambia umkate mtoto wangu. Ukimwambia acha kumfanyia mtoto hivyo. Hiki kidole chako uliokotaga hapo nyuma ndo unanitishia nacho.
kinini?
Kidole.
Kidole ndio kiko wapi?
Mtoto
Sasa alipomaliza kumpiga unamuuliza ni nini? Anakuambia akajikangua. Nikamwambia mtoto anajikanguaga tu huku, lakini sio hivyo. Anambia wewe hauna imani na mimi.
msogee jiwe moja
Hiki kidole ni kipige cha kazi gani?
Alikuwa anamfinya na wapi tena?
Huku ana alama mpaka daktari walimwangalia jana, huku ana alama, huku ana alama kabisa ya kunyongwa.
Na alama nyingine wapi?
Huku.
Sehemu za siri.
sehemu za asili huku huku wa
Mtoto ni wa kiume wa kike?
Wa kike yule hata ukimuuliza Joshua ndo alikuwa naye, anakuambia
kike yule kale katoka ameshuhudia tukio, kimwambia baba alimuuaje, kanakwambia pale, wewe muite anakwambia yule pale mtoto mdogo kashani.
alinyonga.
Sasa kwa nini wakati anampiga mtoto dadangu usingeenda kusema polisi?
Nilienda kwa mjumbe, nikaenda kwenye serikali za mitaa. Akaja yule nani hospitali wa jamii akamwambia dada, kesho tunakuomba pale hospitalini. Akaniambia kwanza sina nauli. Kama unaweza kwenda na mguu nenda na mguu. Mimi mguu wangu siwezi kutoka hapo tulipo mpaka Bunju ni mbali na mimi nina shida ya mguu. Sasa sikwenda. Nikamwambia basi naomba hela niende, akaniambia hata mimi sina hela ya kula mpaka nirudi.
Sasa dada, kwa nini usingebeba mwanao kaondoka? Maana mimi hivi anampiga mtoto, kwa nini usingeondoka?
Sasa dada, ningeondoka nilikuwa na nauli. Mtu akuachie hela ningeondoka na nini?
Alikuwa na miezi mingapi?
Sasa hivi ana miezi 5 na nusu.
Mtoto alikuwa na miezi mingapi?
Mwezi huu wa 5 ndo anafikisha miezi 6 neti. Tarehe 14.
Kuna siku tumemwona mtoto kavilia damu mwilini huku kote kavilia damu, tukamuuliza udada, kwa nini mtoto amevilia damu namna hii? Kwanza afya yake haikuwa nzuri. Akaniambia mtoto kapigwa na babake. Sasa kwa nini akipigwa wewe unamwangalia? Akasemaje? Hata mimi nikimwambia asinipige na mimi ananipiga, hata nikikinga makofi yake mimi ananipiga, sababu mkono wake ni mzito, anabeba nini tofali. Alikuwa anasema. Tukamwambia kwa hiyo unachukua hatua gani? Akaniambia mimi naogopa. Ikapita hiyo. Siku nyingine tena mimi napita nasikia mtoto analia ndani, anapigwa. Napita barabarani mtoto anapigwa, sijui mtoto mchanga akilia anaishiwa pumzi, yani analia. Na huyu hapa nikamwambia wewe unasikia mtoto analia?
Kwa nini usiende? Akaniambia na mimi naogopa. Shahidi huyu hapa naye alikuwepo. Akaniambia mimi naogopa, huyu mwenye mtoto. Mimi naogopa na mimi kufanyaje? Kupigwa. Na mimi naogopa kupigwa. Mimi nikamwambia kwa hiyo wewe unajali utu wako kuliko mwanao uliomzaa kule anapigwa, unaogopa mwanaume? Haikaa imeisha imepita. Juzi kaenda kwa bosi wangu mimi. Yeye mwenyewe nahisi hakujua kwa kale yule mtoto karekodiwa. Alivyokuta mtoto analia sana, akamvua nguo. Alipomvua nguo yule mtoto kakuta ana vidonda vibichi vinatoa maji. Si bado mdogo ule, vinatoa mafuta maji. Mtoto analia kwa shida, akamrekodi video. Ndio vya kufinywa vifinywa huku mtoto mpaka sehemu za siri ndani.
Vidonda vyani vya kupigwa
Bosi wangu akamwambia usipoangalia mwanao huyu baba wa mtoto anaweza kaja kukubakia mwanao kwa staili hiyo. Ndio bosi wangu akachukua hatua kwenda akapiga simu ustawi wa jamii. Ndio maana ustawi wa jamii walikuja. Wewe ulijua kwa video wamerekodi video, ulijua kwa baada ya hapo ndo nanili ndo ustawi wa jamii wakaja pale. Alivyowakaja pale wakamhoji yule baba, yule baba akasema yeye ana mizimu ya kwao, mizimu ikipanda ndo anafanyaje? Ndo ile hali ya kupiga mtoto inakuja.
Hapana.
Ndo ile mizimu ya kupiga mtoto inakuja, umeona? Ndo akampiga picha pale.
Hawakumkamata? Kukamata.
Hawakumkamata, walimpa tu onyo. Wakampiga picha pale wakasema tutakufuatilia. Ndo baada ya tukio hilo kutokea, ustawi wa jamii kwa wanamfuatilia, ndio yule baba wiki ile iliyopita akachukua uamuzi wa nini, wa kuhama kuja huku.
Ah, baada ya kuona ustawi wa jamii wanamfuatilia.
Wanamfuatilia ndo kuchukua hatua ya kuja huku. Ndo jana usiku mida ya saa 4 elekea saa 5 bosi wangu huyo aliyofikisha taarifa ustawi wa jamii akanipigia simu kuwa yule mtoto aliyokuwa anateseka kanyongwa na yule baba kafa.
Ahe. Kafa.
Ndo wote tukaishiwa nguvu. Tukasema alichokuwa anakitafuta akakipata. Alichokuwa anakizamilia akashakipata. Kwa hiyo nafsi yake imefurahi. Basi ikawa imeishia hivyo. Ndio leo tupo tulikuwa tunaona ajabu.
Hivi nyinyi mlikuwa hamuoni ajabu jamani?
Kwa mfano ile tukio lingetokea kutukiwa kule, angepigwa vibaya. Na walimwambia kabisa mtoto kama mmeshindwa kulea tupeni sisi. Si walikuwa wanakwambia, walikuwa wanamwambia hata huyu mama, tupeni sisi. Ndio ikawa imeisha hiyo. Kwanza kuna jirani yake kabisa aliyokuwa anamsaidia, kwa nini asiende? Ndio aliyosema hata kama nyapa kwanza tetesi za kwama zilivyokuwa kutokea, kuna baba bosi mmoja jirani hapo ambaye ndo ndugu yake na huyu, akasemaje? Akamwambia baba mwenye nyumba, kama wanadaiwa namba waendelee kubaki hapa, tu tunamwangalia huyu mtoto, kama kodi mimi nitalipa. Yule mwanaume akagoma.
Akasema mimi siwezi
Ah, ili waendelee kubaki.
Akagoma kubaki pale.
kusalitiwa na nani.
Amesema hawezi kuzalilika akiwa pale. Akaona jao ndo kuhama tu ghafla, tukashtukia kashahama tu. Ndio hivyo.
Eti mtoto ingekuwa kwamba akimsema kwamba unampiga mtoto yeye atapigwa, angefanya tu kitu kimoja, angetoka moja kwa moja akaja hata kwangu mimi akaniambia, jamani, nina njaa, sijala, si haniachie hela ya kula, napika tuna nyumbani kwangu mimi napika tunakula, tukimaliza kula, ehe, unataka nini? Kama anataka kuondoka tena, mimi nilimwambia mara nyingi sana, ondoka tu we, nenda kalee mtoto peke yako. Kwani nilimwambia sana tena, siku hiyo nilikuwa kabisa na uchungu kwa sababu namuona mtoto ameumia sana, umeona.
Ulimwambia eh?
Nikaambia ondoka tu, nenda, kwa nini unakaa hapo mwanawe mwenyewe kama huyo? Yaani mwanamke kusema kweli, mimi nilivyomsoma saikolojia yake, anampenda sana mme wake, kwa hiyo anamtetea.
Na kuna matukio mengine akawa anamtetea
Na yani matukio mengine akawa anamtetea, kama tukio alilopigwa mtoto mara ya kwanza, mwanamke aliulizwa akasema, hamna, mimi mume wangu alikuwa hampigi mtoto, ila mtoto alikuwa akivishwa nguo ambazo amepewa za majirani zina majini, ndio maana mtoto anachubuka.
mtoto, alikataa pewa na majirani zilikuwa zina majini, mtoto anakuwa na alama nyeusi za kuvilia dawa.
Ehe.
Ah, kumbe anamtetea mumewe.
Kwa hiyo yani hivyo hivyo mtaa ule watu wote kama mimi nilijitolea, alivyojifungua nienda kwake nikambebea nguo nyingi tu nikampelekea.
Baba Joshua. Ah.
Kwa kweli nilijisikia vibaya kwa sababu ile nguo sijaiwekea majini na mwanangu alivyovaa hakuumia chochote kile. Nikasema nikaambia hivi, kama hamwezi kulea si bora mnipe hata mimi, na mimi na mtoto mdogo naweza nikamnyonyesha tu akaishi. Hamna, sijui na nini. Nikaambia haya, wewe endelea kutetea, lakini mwisho wa siku itakugharimu wewe, utakosa mtoto.
Amekosa kweli.
Na kweli limetokea, ndo kama hivyo, mtoto ameshakosa, sasa hivi amebaki kulia tu.
Mtoto alikuwa mzuri yule.
Mtoto mzuri.
Picha yake mnayo?
Hatuna picha, tatizo.
Alikuwa anakuambiaje?
Nikiondoka na huyu mtoto atakuja kufia mikononi mwangu.
Eti wewe ungekubali kweli mtu anamchapa mtoto wako?
We, kwa nini kubali? Mbona mimi nalea watoto wawili mwenyewe, wananishinda nini nao, wanakula, wanavaa, wananishinda nini? Na wanashiba vizuri na naishi. Kula jamani, unaenda kwa mtu, unalala, kuna shida gani? Siku moja.
Sasa na majirani wa Mabwepande nyinyi mlisikia, mligundua nini? Au yeye mwenyewe ndo ali nini alitoka?
Lakini pia kuna jirani ambaye naye anaishi Mabwepande, ambapo siku ya tukio anaelezea jinsi ambavyo ilivyokuwa, jinsi alivyoitwa na yule baba na kuingia ndani na kumkuta mtoto yuko kwenye hali hiyo. Kwa hiyo mpaka dakika ya mwisho wakati nakamilisha hii au hili tukio, baba tayari ameshashikiliwa na jeshi la polisi. Alikamatwa kwa sababu baada ya mtoto kufikishwa hospitali, kama ulivyomsikia huyo mama, baada ya kufikishwa mtoto hospitali, madaktari baada ya kumuona wakasema mbona mtoto tayari ashafariki muda mrefu, na katika kumkagua walivyoona wakaona kwamba mtoto amenigwa, yani amekabwa shingoni. Kwa hiyo ikabidi waseme baba akaitwa, kwa sababu wakati jirani na mama wanaenda hospitali, baba yeye alibaki nyumbani. Kwa hiyo alivyoenda kuitwa akaambiwa kwamba upeleke kadi, ndio hospitali wakaita polisi, na yule baba akaweza kufanya nini? Kukamatwa.
Yaani ilikuwa muda wa saa 9, saa 10. Ilikuwa kwenye muda wa saa 11. Mimi nilikuwa nalima hapo jirani na kwangu hapo. Huyu mama alikuwa Mama Joshua. Alikuwa amekaa kwa huyu dada. Nikamwambiaje, mwe mnakuja mnakaa huku na mimi nalima hapa. Mnakaa karibu hapa. Basi na wenyewe wakatoka kule. Wakaja Mama Joshua akakaa nyuma ya nyumba yake. Huyu akakaa hapo jirani napokuwa nalima hapo. Baadaye Mama Joshua akasema kesho naenda kliniki, ngoja nifanyeje? Nifate maji. Kwa ule muda alionyanyuka kufuata maji, kwa tujue kama mume wake yumo ndani. Akanyanyuka akaenda kufuata maji. Kashaondoka mwanamke kwenda kufuata maji. Tukasikia ndani mtu anacheka. Sasa tunajiuliza na huyu mtoto anacheka humo ndani ni nani? Sasa binti ananiambia mama, huenda labda Mama Joshua karudi. Sasa mbona tumesikia sauti ya kiume? Sasa hapo tunajioji wenyewe, tunajiuliza, tunajijibu wenyewe. Mbona sauti ya kiume? Kusema labda Baba Joshua. Mbona hana simu sasa atachekaje mwenyewe? Kasema labda kanunua simu. Basi kabidi tulipotezea hivyo hivyo. Tumekaa kama dakika 5. Nasikia anakuja. Ananiita mama, nikaitika be. Huko naendelea kulima. Niita njoo. Nikaweka hapo jembe langu, nikamfuata nyuma. Kwa alipofika tu mle ndani, akafika kamnyanyua mtoto. Na ule mlango yeye hawajaweka pazia. Kwa hiyo nilivyofika hapa na hapo, ameshambeba mtoto. Kwa hiyo mtoto huyu ameachama tu. Ameachama tu, yuko wazi hivi. Kwa hiyo sikuingia ndani moja kwa moja, nikamuita huyu binti. Njoo, mtoto wa Mama Joshua kazidiwa, maana tulikuwa tunajua kuwa anaumwa homa na mafua. Ndio tukaingia ndani moja kwa moja. Sasa tulivyoingia ile ndani, tunamshika mtoto wa baridi. Tunashika mikono ya baridi, miguu ya baridi. Huyu binti akagusa, akainamisha kichwa kwenye tumbo. Tunashika tumbo, yani lina joto kwa mbali. Kwa hiyo ikabidi tuondoke moja kwa moja, tufanyeje? Tuende hospitali. Ndio nikamtuma mjukuu wangu anaitwa Mode. Mode kamuita Mama Joshua. Kwa hiyo naye muda huo alikuwa yuko njiani. Kabla tujaondoka naye akawa ameshafika mama yake. Akasema mtoto wangu amekuwa nini? Akasema wewe twende.
Aloaita ni nani? Baba Joshua ndo aliwaambia mkamwone mtoto.
Ananiambia mje mkamwone mtoto, maana alikuwa amelala muda mrefu. Akasema mtoto wangu amekuwaje? Ikabidi nifanyeje? Nimnyanyue. Sasa nakuja kumnyanyua naona hali kama hii. Sasa mimi nakuta ana matapishi kwenye kifua. Nikamuuliza huyu mtoto ulikuwa umembeba? Eti hamna, mbona una matapishi? Tena sijambeba, alikuwa amelala muda mrefu. Nikasema ngoja nifanyeje? Nimwangalie mtoto mbona kalala muda mrefu? Lakini sijambeba. Kama hujambeba mbona ana matapishi? Basi ikabidi tuongoze moja kwa moja mpaka hospitali. Mimi nimembeba, mamake yuko nyuma. Ndio tukaongeza kuja huku mimi na mamake. Tukafikiri labda babake anafanyaje?
Anakuja.
Anakuja. Kwa hiyo tulivyofika pale wakamdai mama kadi. Akasema mimi nimechanganyikiwa, kadi sijachukua. Wakatuuliza huyu mtoto mmemfanyaje? Baba mtu yuko wapi? Ambia baba mtu kabaki. Atabaki wakati ndio baba mtu, huyu mtoto mmemfanyaje? Jinsi hali waliyoko nayo. Mbona mtoto inaonekana mtoto kazidiwa muda. Maana mtoto ndio hivyo hivyo mdomo umeachama tu. Ndio akaniambia we mama kamfuate baba yake.
Baba.
Kwa hiyo nikapanda ile pikipiki tulikuwa kumekuja nayo.
Hadi pale nyumbani. Kwanza akasema labda atakuwa yuko kule kwa dokta. Sasa ukiwa pale barabarani kwangu unakuta tunapokaa unapaona, kwa nikaona wamekaa kwa huyu hapa, yupo na mume wake na huyu. Nikamwambia huyo ndio bodaboda, katishie hii njia hapa tusiende kule tena kwa dokta. Ndio nilipofika tu, sababu nilishajua manesi wamechachamaa. Nikamwambia manesi wamesema upeleke kadi ili asije akashtuka. Kwa nilivyomwambia peleke kadi ndo akachukua kadi akaleta. Kwa hiyo mimi ikabidi alikuwa amebaki huyu Joshua na wewe jukuu zangu, ikabidi mimi nibaki na watoto. Maana ile muda alikuwa ameshaenda usiku.
Kwa hospitali ndo alipomkamatia?
Hali niliyokuwa nayo ilikuwa si yani wala jua kwamba labda yuko serious, lakini kwa hali niliyokuwa nayo kama mtu mzima, kwa hiyo jua mtoto hatuko naye.
Ulijua?
Lakini alikuwa ameachama tu, mtoto ameachama, yani atikisiki, yani alivyolala ndo hivyo, ameachama tu mdomo.
Kwa hiyo akananiliwa, akapeleka kadi ndo akakamatwa huko.
Kwa hiyo ningemwambia kwamba manesi wamelalamika kwamba nani uende mtoto mfanyaje asingekuja. Kwa hiyo mimi nikatumia ujanja akasema wamesema upeleke kadi.
Asingeenda.
Kadi linadaiwa kule. Kwa hiyo tumefika tu wakatudai kadi. Kwa hiyo ndio ili njia ya kumkamata. Kwa hiyo akabaki mama mtu anamuoji huku, hivi imekuja ndo akawa ameongea kwamba huyu anamfanyia vitendo vibaya.
Anampiga.
Anampiga.
Ndo akakamatwa.
Anamtetea mume wake.
Na anamtetea?
Maana sisi alivyokuja, yani sio hiyo siku alivyokuja. Alikuja taja amvalisha mtoto nguo, mtoto yuko wazi. Huku hivi vinani vimejaa yani vidole vya kufinya.
Vya kufinywa.
Kamuuliza mama Joshua, mbona mtoto ana yani kabla hata tujamjua jina sasa. Mbona mtoto yuko hivi? Sema Joshua alikuwa anamfinya.
Mdogo wake yani.
Paka shingoni, yani kale katoto sasa. Sasa ndo mwanamke akasema yani lile tatizo la alijua kwamba anatafutwa, ndio maana akakimbia kuja kuhama kule.
Yaani maana hata kule watu wakimuona.
Na katika kuipata hiyo nyumba, Yesu ni fundi ujenzi. Alikuwa anakuja kupiga plasta kule. Kwa hiyo akajua hiyo nyumba ikishaisha unakuta inatafuta mtu wa kukaa. Kwa hiyo ndo amepata hiyo nyumba. Sasa siku anatuambia kodi walimpandishia. Ndio maana ya kuhama.
Kumbe kama kwa sababu anatafuta. Na usiwaje.
Mara kule kuna watu wengine washirikina, akija tu anakuja kwako na mswaki asubuhi, ujue kwamba mshagombana na mke wako. Kumbe katoka kwa na majanga ile anaficha ficha makucha tu. Mwanamke naye anashuhudia hivyo hivyo. Mtu anakujaga pale nyumbani na mswaki, kisha kuja tu mnabaki nyinyi mnaanza kugombana. Kumbe unaona.
Mtoto wa kiume kaona nataka mtoto wa kike. Sababu kana mtoto wa kike, unataka amezaa watoto wa kiume, wewe umezaa tu watoto ya kike.
Ndio alikuwa anasema.
Lakini kiukweli katika hali ya kawaida huu ukatili ambao wameufanya kwa huyu mtoto, malaika watu wa Mungu asiyejua chochote, wamempitisha mtoto kwenye mateso makubwa. Mtoto amezaliwa na kuanza kupigwa, anapata vipigo mpaka anavilia damu, anafinywa mpaka anatolewa nyama, mwisho wa siku mtoto ananyongwa, mpaka anakufa na baba yake mwenyewe. Kiukweli ni kitu cha kusikitisha sana. Sijui hii dunia imekuwaje sasa hivi, matukio ya ajabu ajabu, matukio ya kikatili, matukio yani ambayo mtu ukikaa unashindwa kuyaelewa kwamba imekuwaje na kuwaje mpaka baba anafanya tukio kama hili kwa mtoto. Majirani wengine wanadai kwamba baba alikuwa anasema kwamba hataki mtoto wa kike kwa sababu hicho kitoto kilikuwa cha kike. Lakini mimi sijui, mimi na wasiwasi inawezekana baba kabisa ana changamoto ya akili. Yaani sidhani kama atakuwa yuko sawa. Lakini pia vile vile na mama pia naye anaweza kawa ana shida kidogo. Yaani ndio maana mpaka mtihani wote huu umetokea kwa huyu mtoto.
Majirani walikuja tu
Alilala kweli usingizi.
Atalala.
kalala.
Kalala.
Mimi tu ndio yani sijalala mpaka hapo nilikuwa hapo nikawa nasinzia.
Kalala.
Kalala usingizi kabisa.
Kalala.
Itakuwa hana akili kwa kweli bwana.
Hapo paka ile asubuhi mimi naamka nimewasha moto, maana kuna huyo mjukuu wangu huyo mmoja anasoma la tatu. Kuwahi kumpashia chakula. Na yeye akachukua moto, sema niende kumpikia baba Shuchi. Kusema hivi wewe una akili wewe? Ukampikia chai.
Chupa si hapa.
Ndio hiyo cha yenyewe.
Chupa hii hapa. Kampikia chai kabisa. Sema yeye sasa amelala njaa, anashinde njaa. Kuja nikampikia chai, nikamwambia naomba uache.
Mimi hata chai upati.
Kachukua kumbe moto kwa lazima kaenda kupika chai.
Wewe usingepika.
Mimi sipiki. Nimpige muuaji. Thubutu kwa maisha yako.
Hapo anaenda alikuwa anataka kwenda kununua mandazi sasa nikabidi mimi naomba uache hayo mandazi.
Kwa kipi alichonacho.
Yaani mtu amekufanyia kitendo kwa hivyo bado utaenda kununua mandazi na sisemi ukataza usipike chai. Ukanunua na mandazi tu mpelekee.
Hata kama mapenzi ni ya uchizi, ya ku hapana.
Mpa pole.
Tunampa pole, tunamkumbatia Majeshua pole, hata chozi. Tena ndo kwanza akwambia asante. Hata chozi nikasema kweli una. Sasa hivi
Hapo asubuhi alikuwa amejipodoa.
Nani?
unaona Mama Joshua.
Nimempelekea maji kajipodoa. Mwambie mbona sisi wengine ambao wote unaona kusindikiza hapa. Wewe mbona aliyevalia kama wewe? Kaenda kachukua nguo yake mpya iliyoshonwa mpya ya Pasaka.
Kavaa afu kaachia sketi tupu na sketi na blouse, kapiga na kitambaa chake. Nikamwambia naomba uvae kanga.
Kwa kweli.
Wewe unaenda kwenye shughuli au umefiwa? Hebu angalia mimi mwenyewe bibi moda hapa sijafiwa, lakini hebu cheki nilivyovaa. Tena hata kuoga sijaoga. Hebu angalia wao wengine wakawa wanacheka hapa, mimi namchambua. Hebu angalia wote waliokupeleka wamependeza kama wewe. Nywele kachana kaachia mama wa watu. Hey. Yaani hivyo msema ndio kabidi nywele zifungwe, na nikamwambia naomba uchukue kanga ndani uvae. Ndio kavaa hiyo kanga.
Ndio hivyo jamani, tuzidi kumwomba Mungu, tuzidi kuswali, tuombe Mungu matukio kama haya yasitokee kwenye jamii yetu, yanakuwa hayapendezi yani. Yanatisha watoto, yani bado wanakuwa hawako salama. Watoto wanafanyiwa ukatili mkubwa sana wa kuumiza. Sasa mtoto anapigwa kiasi, mtoto wa mwezi mmoja, ana mwezi mmoja anapigwa, miwili anapigwa, mitatu anapigwa, minne mpaka huu wa tano mtoto anakuja kufa. Yaani lazima utajua kama mtoto amepitia kwenye kipindi kigumu sana katika muda mfupi huo aliokaa hapa duniani, lakini pia amepitia kwenye changamoto kubwa sana. Ni tukio ambalo limetokea huko Mabwepande, lakini kama nilivyosema, baba tayari anashikiliwa na jeshi la polisi, watamalizana naye mwenyewe. Kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geahhabibu ili wewe wa kwanza kuyashuhudia.